Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ahimidiwe na ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake na masahaba zake hadi siku ya mwisho. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoshikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ndugu zangu Waislamu, siku hii ya leo kwa munasaba wa leo sawa na tariki ya leo, ikiwa tumeingia rasmi ndani ya mwezi wa Shaaban. Tumeuanza mwezi wa Shaaban. Tujifunze kuiona neema kabla haijatuondokea. Tujifunze kuitumia neema kabla haijaondoka, au tujifunze kuitumia neema kwa sababu hatujui kuwa kesho tutaidiriki. Neema ambayo unayo leo itumie vizuri, kwa sababu hujui kesho itakuwaje. Nitakuwa nayo hii neema. Neema ambayo Allah amekupa leo itumie vyema, kwa sababu yawezekana kesho usiwe nayo tena. Na ndio maana maswahaba Allah waridhie, ilikuwa katika utekelezaji wao wa ibada ndani ya miezi mitukufu na miezi mingine wanajitahidi na kufanya juhudi ya hali ya juu, na kujitahidi kwao kana kwamba hawatopata tena fursa ya kudiriki ule wakati. Ikifika ndani ya mwezi wa Ramadhani wanafanya ibada, namna wanavyopambana, wanavyofanya juhudi, kana kwamba hawa watu, kana kwamba wako na mkataba ya kuwa Ramadhani ya mwaka kesho hawatokuwepo. Yani kana kwamba wanafanya jitihada kana kwamba ni ya mwisho. Tunaelewana vizuri ndugu zangu Waislamu? Umeingia mwezi wa Shaabani, hivi kuna yule ambaye mwenye yuko na uhakika kuwa ataumaliza? Hivi kuna yule ambaye mwenye yupo na uhakika ya kuwa Shaabani ya mwaka kesho ataidiriki? Sasa kwa nini mtu upuuze jambo hili? Na pia vile vile ningependa nikumbushe, najua leo patakuwa maswali, si ndio? Leo patakuwa maswali na muda wa maswali itakuwa ni baada ya darsa. Baada ya darsa ndio itakuwa muda wa maswali, na maswali yetu kama kawaida ni maswali na zawadi. Ukijibu unapewa zawadi. Tunaelewana vizuri? Sasa ndugu zangu, tumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na tuzidi kumshukuru kwa kuona Allah ametuwezesha na ametupa taufiki ya kuudiriki mwezi wa Shaaban. Hatujui ni kiwango gani ambacho tutakachoudiriki mwezi huu. Hatujui ni siku moja, ni siku mbili, ni tatu au wote, hatujui. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi ya mwanadamu haijui kesho itachuma nini, wala haijui kesho itakutana na nini. Hatujui kesho yetu imebeba nini, hatujui. Hatujui kesho yetu itakuja na matokeo gani katika maisha yetu, hatujui. Huenda kesho itakuja na matokeo mapya ambayo tulikuwa hatutegemei katika maisha yetu. Huenda kesho ikaja na majina mapya ambayo tulikuwa hatutegemei kuyavaa katika maisha yetu. Kwa hiyo tunawajibika kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa hatujui ni kiwango kiasi gani ambacho tutakachokidiriki ndani ya mwezi huu wa Shaaban, lakini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kwa yale yote ambayo ni akheri kwetu fi dunya wal akhirah, na atupe nguvu ya kujikurubisha kwake kwa ibada tofauti tofauti. Ndugu zangu Waislamu, katika ibada kubwa kubwa ambazo alikuwa akizifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndani ya mwezi wa Shaaban ni ibada ya saum. Katika ibada kubwa kubwa ambazo Mtume alikuwa akizifanya ndani ya mwezi wa Shaabani ni ibada ya swaumu, kufunga. Na katika miezi yote ya mwaka mzima, kinyume na Ramadhani, hakuna mwezi ambao Mtume alikuwa anafunga sana kama mwezi wa Shaabani. Yaani ukiitia Ramadhani pembeni, mwezi ambao hii miezi 11 ambayo inabaki, mwezi ambao Mtume alikuwa anafunga sana kuliko miezi yote ni mwezi wa Shaaban. Tutazame hadithi kutoka kwa Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, anasema ya kuwa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yasumu hatta naqula la yuftiru. Mtume ndani ya mwezi wa Shaabani alikuwa anafunga sana kiasi ambacho tunasema ya kuwa hatokula. Yaani maana alikuwa anafunga sana siku nyingi, anafunga leo, kesho, kesho kutwa, mpaka wanasema hivi mtume atafunga, atafungua kweli? Kuna siku yenye atakula mchana. Wayuftiru hatta naqula la yasum. Na ikifika ndani ya mwezi wa Shaabani, nafikia wakati fulani amesimamisha saumu, akianza kula, anakula kiasi ambacho tunasema ya kuwa hatofunga tena. Wama raaitu rasulallahi istakmala siyama shahrin illa Ramadhana, na wala sikuwahi kumuona mtume amekamilisha mafungo ya mwezi isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Hakuna mwezi ambao mtume aliukamilisha saumu yake mwanzo mpaka mwisho isipokuwa mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban, na wala sikumuona mtume akifunga mwezi ndani ya mwezi wowote ule siku nyingi tofauti na mwezi wa Ramadhani kama alivyokuwa akifunga ndani ya mwezi wa nini? Wa Shaaban. Yani kinyume na mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao mtume alikuwa anafunga siku nyingi, alikuwa anafunga sana, ni mwezi gani? Mwezi wa Shaaban. Wale ambao wana afya zilizokuwa njema, wale ambao hawana viziwizi vya kisheria vya kuwaziwia wao kufunga, waweke nia kesho wafunge, waanze kufunga, kwa sababu kama tulivyosema mwanzo, fursa ambayo unayoidiriki sasa au neema ambayo unayoipata mwanadamu kwa sasa ndani ya maisha yako, haujui neema utaidumu ndani yake muda wa kiasi gani. Yawezekana hii neema ukaidiriki masaa tu, masaa. Inawezekana hii neema ukaidiriki masiku tu, siku mbili tatu. Umepata fursa ya kuzianza kheri mapema, zianze. Yawezekana tarehe 5 ya Shaabani ndio tarehe ambayo afya yako itazorota. Yawezekana tarehe 5 ya Shaabani ndiyo tarehe ambayo utaondoka. Ukiwa umezitumia hizi siku, hii fursa ya mwanzo ukaitumia, itakuwa ni kheri. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala Ameituficha kesho yetu. Kesho yetu ametuficha ina nini? Itakuja na matokeo yapi? Kwa kutujaribu sisi. Nani ambaye atakayefanya mema? Nani ambaye atakayeitumia fursa vyema? Na ndio maana Allah kesho aliituficha. Wale ambao walioghafilika, waliokwenda mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, watakuja kuzinduka wakati muda umeshawapita. Utabaki kesho, kesho nitafanya, kesho nitafanya, kesho. Hiyo kesho una dhamana ya kuwa kesho utaifika? Nitafanya wiki ijayo, una dhamana kuwa wiki ijayo utaifika? Huna dhamana hiyo. Sawa. Na katika riwaya ya al-Imamu Muslim nasema ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yasumu Shaabana kullahu, Mtume alikuwa anafunga Shaabani yote. Lakini maneno yanaendelea ya kubainisha hili neno la kwanza, kana yasumu Shaabana illa qalilan, alikuwa anafunga Shaabani, alikuwa anafunga swaumu ya Shaabani isipokuwa kidogo. Yani bimaana alikuwa na siku ambazo alikuwa hafungi. Tunaelewana vizuri? Na pia vile vile maulama wameipitisha kauli ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lam yastakmil siyama Shaaban, ya kuwa Mtume hakukamilishaga saumu ya Shaabani, maana hakuwa anaifunga Shaabani yote. Sawa, hakuwa anaifunga Shaabani yote. Wa innama kana yasumu aktharahu, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga siku nyingi za Shaabani. Hakuwa anaifunga yote, bali alikuwa anafunga siku nyingi za Shaabani. Na imekuja hadithi ile ambayo tulikuwa tumeizungumzia kutoka kwa Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu anha, wakati aliposema ya kuwa wama raaitu Rasulallahi istakmala siyama shahrin illa Ramadan, na wala sikuwahi kumuona mtume akikamilisha swaumu ya mwezi wote ule isipokuwa swaumu ya Ramadhani. Yani swaumu ambayo mtume alikuwa anaikamilisha ya mwezi wote ilikuwa ni swaumu ya Ramadhani peke yake. Hii inatosha kuwa Shaabani mtume hakuwa anaifunga yote, bali alikuwa anafunga siku nyingi ndani ya mwezi wa Shaabani. Na katika riwaya nyingine Ummul Mu'minina Aisha anasema ya kuwa ma raaituhu sama shahran kamilan, sikumuona mtume anafunga mwezi wote, mwezi mzima, mundhu qadima almadinata, kuanzia wakati alipohamia kwenda wapi? Madina, illa an yakuna Ramadhana, isipokuwa iwe ni mwezi gani? Iwe ni mwezi wa Ramadhani, ndio alikuwa anafunga wote. Kinyume na mwezi wa Ramadhani mtume hakuwahi kufunga mwezi wote. Sawa. Kwa hiyo katika ibada tukufu ambazo mtume alikuwa katika ibada tukufu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifanya ndani ya mwezi wa Shaaban ni hiyo ibada ya saumu, na alikuwa anafunga sana ndani ya mwezi wa Shaabani, na wala hakuwa anafunga mwezi wote, alikuwa anafunga masiku mengi ndani alikuwa anafunga siku nyingi ndani ya mwezi wa Shaaban. Na katika Sahihaini imekuja hadithi kutoka kwa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anasema ya kuwa ma sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shahran kamilan ghaira Ramadhan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufunga wala hakuwahi kufunga mwezi wote mkamilifu akaufunga wote mwanzo hadi mwisho kinyume na mwezi wa Ramadhani. Mtume hakufanya jambo hilo.
Na anasema al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya kuwa kana siyamuhu fi Sha'bana tatawwuan akthara min siyamihi fima siwahu, ya kuwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama saumu yake ndani ya mwezi wa Shaabani, saumu zake za sunna alizokuwa akizifunga sawa, zilikuwa ni nyingi sana kuliko miezi mingine. Wa kana yasumu mu'dhama Shaaban, na alikuwa anafunga siku nyingi za Shaaban, alikuwa anafunga siku nyingi. Kwa hiyo tuziweke nia, tufunge hii swaumu, tufunge hizi swaumu, tufunge nyingi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alisema katika maneno yake kuja kuonyesha kuwa mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika, ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika kufanya kheri na kuweza kuswaumu, sawa. Kisha akasema wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao matendo yanapandishwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimun, na ninapenda mimi Mtume matendo yangu yaweze kupandishwa hali ya kuwa nipo kwenye nini? Nipo kwenye swaumu. Na katika riwaya nyingine, katika hadithi ambayo inapatikana katika Sahihi Sunani Abi Daud, ambayo inasema ya kuwa kana ahabbu shuhuri ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam an yasumahu Sha'ban thumma yasiluhu bi Ramadan, mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiupenda zaidi kufunga ilikuwa ni mwezi gani? Ni mwezi wa Shaabani. Kisha baada ya kufunga Shaabani anafunga nini? Anafunga Ramadhani. Mwezi wa Shaabani ni katika miezi ambayo Mtume alikuwa anapenda kufunga sana ndani yake, na hakuna mwezi ambao Mtume alikuwa akifunga sana saumu za sunna kama ndani ya mwezi wa Shaabani. Maana ndani ya mwezi wa Shaabani alikuwa anafunga nyingi tofauti na miezi mingine, isipokuwa mwezi wa Ramadhani tu. Mwezi wa Ramadhani inafahamika kuwa unafungwa wote, na alikuwa akiufunga wote Mtume. Lakini kinyume na mwezi wa Ramadhani hakuna mwezi mwingine ambao Mtume alikuwa anafunga sana kama mwezi wa Shaabani. Kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliposema ya kuwa mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika kwao, ambao ni mwezi ambao uko baina ya Rajab na Ramadhani. Hapa Mtume kwenye hii kauli anaashiria ya kuwa mwezi wa Shaabani upo katikati ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhani. Tunaelewana vizuri? Huu mwezi wa Rajab ambao uko mwezi ni mwezi ambao uko kabla ya Shaabani, ni katika miezi mitukufu, min ashhuril hurum, sawa, ni katika miezi mitukufu. Na mwezi wa Ramadhani nao pia mnajua kuwa ni mwezi ambao ndani yake kuna kheri nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Kwa hiyo Shaabani ipo katikati ya hii miezi miwili, Rajab pamoja na nini? Na Ramadhani. Mtume akawa amekusudia ya kuwa hii miezi miwili Rajab na Ramadhani watu wanajishughulisha nayo sana, kisha wanausahau mwezi gani? Wanausahau mwezi wa Shaaban. Ikifika ndani ya mwezi wa Rajab watu wanajishughulisha na kuzidisha kheri nyingi za kujisogeza karibu na Allah, kwa sababu wanajua ni katika ashhurul hurum, ni katika miezi mitukufu. Ikifika ndani ya mwezi wa Shaabani wanaghafilika. Ikifika Ramadhani wanaanza tena shughuli hizo. Sasa Mtume amesema ya kuwa mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao watu wengi wanakuwa wanaghafilika, watu wengi wanakuwa wanaghafilika ndani ya mwezi wa Shaabani. Wa kathiru minan nasi yadhunnu anna siyama Rajaba afdalu min siyami Shaaban, na watu wengi wanadhani ya kuwa saumu ya Rajab, yani bi maana mtu kufunga kujikurubisha kwa Allah ndani ya mwezi wa Rajab kwa ibada za swaumu nini na kadhalika, watu wengi wanadhani kuwa ni bora kuliko kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Watu wanadhani kwa sababu mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu, na hali ya kuwa sio hivyo, ni kinyume. Yani bimaana swaumu ndani ya mwezi wa Rajab sio bora kuliko swaumu ndani ya mwezi wa Shaaban. Watu wengi wanadhani kuwa swaumu ndani ya mwezi wa Rajab ni bora kuliko swaumu ndani ya nini, ya Shaaban. Kwa hiyo hili linawafanya watu wengi waghafilike kufunga swaumu ya Shaaban. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo tuzidishe kheri nyingi, tufanye mengi mazuri ambayo anayapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu wa Shaaban, ili tuweze kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutarajie malipo kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye hizi hadithi ambazo tumezitaja kuna ishara ndani yake, sawa, ya kuwa kuna baadhi ya nyakati na kuna baadhi ya sehemu ambazo fadhila zake zimekuwa mashuhuri, watu wanazifahamu. Sawa, kuna baadhi ya nyakati ambazo watu wanazifahamu na imezagaa kwa watu kuwa ni nyakati ambazo ni bora, si ndio? Nyakati ambazo ni tukufu, wala amezitukuza. Sawa, tunajua kama mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu na wengi wanafahamu hilo. Kwa hiyo watu wengi wanajisahau na kuchukulia hivyo ambavyo venye wao vimezagaa sana kwao, wanasahau ya kuwa kuna nyakati zingine ambazo kuna kheri nyingi pia, kama ndani ya mwezi wa nini, wa Shaabani. Watu wasijisahau, mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao una kheri nyingi sana, kiasi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa fihi turfa'u al-a'malu ila rabbil alamin, matendo ambayo mnafanya kwenye miezi mingi yanapandishwa kwa Allah ndani ya mwezi wa Shaaban. Hivi mnaona kama huu mwezi ni kawaida kawaida? Ni mwezi ambao pia kuna kheri nyingi, watu wasighafilike. Wa fihi dalilun ala istihbabi imarati awqati ghaflati nnasi bitaa, na kuna dalili ya kuhimiza na kupendekeza mtu kuimarisha nyakati ambazo watu wameghafilika kwa kufanya ibada. Unajua nyakati ambazo watu wameghafilika, nyakati ambazo watu wameghafilika, mtu ukaziimarisha wewe kwa kufanya ibada, basi utapata ujira mwingi sana, kwa sababu wengi wameghafilika, lakini wewe unajisogeza karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume aliitumia hii fursa, aliona watu wengi wanaghafilika ndani ya mwezi wa Shaabani, yeye akawa anafunga sana ndani ya mwezi wa Shaabani, kuona namna watu wanavyoghafilika kufunga, wanavyoghafilika kufanya ibada tofauti tofauti. Na ndio maana swala ya usiku, ukiamka kuswali wengine wamelala, ina ujira mkubwa sana, kwa sababu ni ibada ambayo unatumia fursa ya kuitekeleza wakati wengine wameghafilika, wengine wamelala, wamesinzia, wewe unaamka unajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ni lazima utakuwa na ujira mkubwa sana. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Ukiwaona watu wakati mwingine wamezubazuba, wapige magoli, pige magoli. Siku ya Kiyama watazunguka, wanakuona wanaingia Firdaus. Huu vipi? Zuba zuba. Lakini pia vile vile wakumbushe wenzako, sisi ubinafsi, dini yetu ya Uislamu haitaki ubinafsi, ya sasa katika mambo ya kheri, katika mambo ya kuongozana kwenye kheri. Naelewana vizuri? Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufunza ya kuwa Mtu kama uko na wenzako wana familia, ukiamka kutekeleza ibada za usiku, kama upo na mke umwamshe mke wako naye pia aweze kufanya nini? Tekeleze ibada naye pia. Kama una mume mwamshe, au kama una kaka yako na mwamshe, bana vipi, amka basi usali hata rakaa mbili. Sio unajifungia kheri wewe mwenyewe bwana. Hapana, acha ubinafsi. Tunaelewana vizuri? Lakini ikumbukwe kuwa ibada ambazo mja unazitekeleza wakati wengine wameghafilika, ibada hizo zina ujira mwingi. Na ndio maana unapoamka kuswali qiyamu layl, wengine wamelala, kuna ujira mwingi sana. Wengine wako kwenye ghafla, wameghafilika, usingizi mwingi, wanalala, wanajisahau. Lakini wewe umeamka kutekeleza ibada kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndani ya mwezi wa Shaabani watu wengi huwa wanaghafilika. Kuna wengine ndani ya mwezi wa Shaabani wameshughulika na kuandaa futari, wameshughulika na kuandaa nini? Futari. Wanaandaa Ramadhani, inabidi niandae store, mfuko wa mchele, mfuko wa maharagwe, mfuko wa sukari, sijui kilo kadhaa za chumvi, mfuko wa unga huyu na ni farini ya kutengenezea chapati kidogo. Maana kuna watu wengine ikifika Ramadhani wanashughulika kweli na misosi kuliko kushughulika na ibada. Hujakatazwa wewe kula daku nzuri, hujakatazwa kula futari nzuri, lakini kibaya ni wewe kushughulishwa na misosi alafu ukasahau kufanya ibada. Tu anakula mpaka anashindwa hata kuswali, akienda kwenye rukuu hafiki vizuri, kwa sababu akifika vizuri kutateremka. Au akiwa kwenye sijida, imamu akichelewa tu kidogo inakuwa ni lawama. Mtu anaanza kujifyonza yuko kwenye swala, anajifyonza. Unaona mtu ana complain kabisa, imamu bwana, imamu chelewesha swala bwana, kwenye sijida pale anatukaza sana, anatukaza. Wewe sema tu ukweli bwana, umeshiba sana, umekula sana. Pana kwanza kumzingishia imamu eti imamu anachelewesha sijida, umebugia bugia tu. Sasa ndani ya mwezi wa Shaabani kuna watu wanaghafilika, wamekaa na shughuli swala mwezi huu. Kuna watu ambao walikuwa kushughulika kwanza na ibadati tofauti tofauti, wasome Qur'ani, wafunge, mashaallah. Lakini mtu atakaa anashughulika pako. Hata wengine ambao ndani ya mwezi wa Shaabani wanakula na riski za haramu, wanaibaiba kwa sababu tu ya alghayatu la tubarriru alwasilata, lengo halitakasi njia. Wewe unakula riski za haramu kwa sababu ya iftari. Wanakuambia kwa sababu lengo lako lilikuwa ni iftari, ndio ile haramu itafina kwa halali, tabaki kuwa haramu. Unakwenda kuiba wakikukamata, unaona mnisamee kwa sababu mimi hivi nilikuwa naiba hapa, lengo langu ilikuwa niende kutoa sadaka. Sasa kama ulikuwa na lengo lizuri na njia iwe nzuri. Unaona mimi nimeiba hivi kwa sababu nisikosi iftari ya watoto. Kwa hiyo iftari ya watoto imekuwa takaso la makosa. Alghayatu la tubarriru alwasilata. Tunaelewana vizuri? Hiyo Ramadhani ukule iftari ya halali bwana. Kuna watu wanafunga afu wakula haramu. Kula haramu kweli kweli. Na wengine inafikia ndani ya watu wanafanya istihza na ibada. Watu wanafanya istihza, wanaita mtani na ibada. Kuna watu inafika ndani ya Ramadhani. Milo jambo wakati niliona nilishangaa sana kweli. Ndani ya mwezi wa Ramadhani wametengeneza group la WhatsApp, group la iftari. Eti group la iftari, si maajabu. Watu mkose mshughulike na mambo ya muhimu, mko mnatengeneza group la iftari. Yaani hilo group hilo kila siku kila mmoja anatuma picha ya iftari yenye amekula hiyo siku. Hayo magrupu yako. Mimi nilikuwa sijaamini, wakati nimeyaona live ndio nikakubali, nikasema subhana al-malik al-quddus. Watu wameshughulika na maftari, kwa kushughulika na ibada.
Grupu la futari, yani kwenye hilo grupu hilo, yani watu wanatuma futari, wanatuma na daku, anatuma picha, wazee, daku yangu ya leo hii. Watu wanaanza sifa kwa bwana, leo mashallah, kwa sababu umekula mihogo na maharagwe. Mwingine anaona aibu kutuma, kuagiza. Bwana vipi wewe bwana hujatu? Unaona leo bwana, leo sikula daku, mimi nimekula mihogo na maharagwe. Wengine wananyemelea futari za watu, ta kila siku apate mwaliko ili apate picha zenye atapiga. Maajabu hayo, watu wanashughulika na vitu yani vitu vya maajabu, hata istihzaa kwenye mambo ya dini, Sheikh. Sasa unaona watu wanaanza kuleta anasa kwenye ibada, watakosa kufanya haramu hapo. Ndio unakutana mchana wake anaona bwana, leo sijapata futari nzuri yenye nitawaonyesha wenzangu. Akikutana na haramu anapituana nayo ili akule futari nzuri, au anapiga picha, bwana, mnaniona hapo hapo, niko town, mjini kati kabisa, kwenye mgahawa wa kifahari au kwenye hoteli ya kifahari nyota 5. Leo futari yangu sio ya kitoto. Kama sio ya kitoto ndio nini? Wewe umekula futari nzuri afu saumu yako zero. Hiyo futari ina faida gani? Wewe ukose ukae unani hii umnyenyekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi kuna mtu ambaye mwenye anafungaga Ramadhani akaona wake kwa kama saumu yake imepokelewa kweli, anakuaga huyo mtu? Hivi mnamdilisha ukweli? Miaka yote umefungaga Ramadhani, una uhakika kama Ramadhani zako zilikubaliwa? Una uhakika? Ya. Baada ya mtu kutekeleza ibada yako, unapokuwa na ibada ya faradhi ambayo unaitekeleza, lazima uendeleze au iambatanishe na mengine ya kheri, ya kumbembeleza Allah, ya kujikurubisha kwa Allah, ili Allah aipokee ibada yako. Na ndio maana ukitazama ibada za faradhi, ibada za lazima, Allah aliziambatanisha na ibada za sunna, ambazo hizi ibada za sunna zinakamilisha zile za faradhi. Yawezekana pakawa kuna mapungufu. Saumu ya Ramadhani Allah aliijalia kuna ibada ya kabla na ibada ya baada yake, ambazo ni ibada za sunna. Saumu ya Ramadhani kuna ibada, kuna saumu ya Shaabani kabla yake na baada yake kuna saumu gani? Shawwal. Tunaswali swala tano, kuna sunna rawatib tumewekewa qablia na baadia. Kuna al-adhkaru baada swala, dhikri baada ya swala. Unapomaliza kuswali unasema nini? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ndio unaanza nayo istighfar. Umetoka ndani ya ibada unasema astaghfirullah, unamuomba Allah msamaha. Kuna nini? Yawezekana kuna yale ambayo umekosea kama binadamu. Ile ibada yawezekana haukuifanya 100 kwa 100, sawa? Namuomba Allah msamaha, na Allah yuko karibu na wale waja wake ambao wanaojikurubisha kwake na kumwomba msamaha. Tusiwe kwenye ghafla, ndugu zangu Waislamu. Mwezi wa Shaabani ndio huu, tutekeleze ibada ndani yake, tuswaumu ndani ya mwezi huu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, muda wa adhana umefika. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama tulivyokuwa tunasema ya kuwa ibada ambayo mja wa Allah utaitekeleza wakati watu wengi wameghafilika kutekeleza ibada, ni ibada ambayo inakuwa ni tukufu na inakuwa na ujira mkubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kwenye nyakati kama hizi nyakati zetu ambazo ni nyakati ambazo watu wengi wameghafilika, watu wengi wako kwenye maasi, watu wengi hawataki kujikurubisha kwa Allah, ni wakati wa wewe kuweza kuitumia fursa kujikurubisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wakati wa wewe kuweza kutekeleza ibada, kuzipa uhai ibada ambazo watu wamezisahau, ibada ambazo watu wameghafilika kwazo, zitekeleze. Sawa na wema waliotangulia salafu salih, Walikuwa wanafanya kitendo cha kutumia fursa iliyopo baina ya magharibi na isha. Walikuwa wanatumia fursa iliyopo baina ya magharibi na isha, huku wakisema ya kuwa hiya saatu ghaflatin, ya kuwa hiyo saa ambayo inakuwa iko baina ya magharibi na isha ni saa ambayo ni ya ghafla, watu wanaghafilika sana. Na ni kweli, ukitazama baina ya magharibi wa isha watu wengi wanaghafilika. Kuna watu wengine wakimaliza kuswali magharibi kwa kuisubiri isha wanakwenda kuisubiria labda kwenye magenge ya kahawa. Eh bana, twende kwanza kwenye genge pale tuisubirie isha, sawa? Twende sijui tufanye jambo fulani, au twende tukae sehemu fulani kwa kuisubiri isha, ili tukimaliza kuswali isha ndio twende nyumbani moja kwa moja. Watu wengi kwenye huu wakati wanaghafilika. Kama mpango wako ni kurejea nyumbani baada ya isha, ubaki msikitini, baki msikitini, unafanya dhikri, sawa, na swali swala za sunna, unajikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe miongoni mwa wenye kughafilika, na Allah atuepushe na hilo. Na mfano pia vile vile wa hilo ni mtu kufanya dhikri, kama kufanya dhikri sokoni, mtu kufanya dhikri sokoni au sehemu yoyote ile ambayo watu wanakuwa wameghafilika. Kuna sehemu ambazo watu wameghafilika, kila mtu yuko na laki. Kuna sehemu ambazo mtu unakuwa upo ukiikaa ukiwatazama watu wote wapo kwenye ghafla, huyu yuko kwa hili, yuko kwenye hili, yuko kwenye hili. Hiyo ni fursa ya wewe kuitumia. Watu wameghafilika, wako kwenye dhikri, unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Hilo ni jambo watu wengi wamelisahau. Na katika hili jambo la mtu kuupa uhai wakati ambao watu wameghafilika kwa kutekeleza matendo mazuri, kwa kutekeleza taa, kuna faida. Miongoni mwa hizo faida ambazo mtu anazipata kwa kutumia fursa ambayo wakati watu wameghafilika, yeye akatumia fursa hiyo, miongoni mwa faida zake, yani mtu kwenye wakati kama huo huwa anakuwa amefichamana kwa ajili ya kitendo hicho, kwa ajili ya matendo mema. Na nyote mnajua ya kuwa ibada ya siri ni ibada nzuri sana. Hizi ibada za sunna hizi, mtu kuzitekeleza siri ni bora zaidi kuliko kuzitekeleza dhahiri. Zile ambazo una uwezo wa kuzificha, zifiche. Na mkumbuke ya kuwa kuficha ibada hizi za khiari ni jambo ambalo ni bora, la siyama asiyam, hasa hasa ibada ya swaumu. Hasa hasa ibada gani? Ibada ya swaumu. Fa innahu sirrun baina al-abdi wa rabbih, ibada ya swaumu ni siri baina ya mja na Mola wake. Hivyo hata ukiniambia umefunga, nitakuwa na uhakika gani kama umefunga? Nitakuwa na uhakika gani? Ibada ya swaumu ni siri baina ya mja na Mola wake. Yawezekana umeniambia kuwa unafunga lakini haufungi. Yawezekana nikajua kuwa hukufunga lakini umefunga. Kwa hiyo ni ibada ambayo sisi binadamu wenzako hatuna uwezo wa kuhakikisha na kujua kama kweli umefanya. Kumbe ni siri baina yako wewe na nani? Na Mola wako. Walihadha qila innahu laysa fihi riya, na ndio maana imesemekana ya kuwa ibada ya saumu ni ibada ambayo haina riya. Ibada ya saumu, sawa, wanasema ya kuwa ni ibada ambayo hakuna riya ndani yake, kujionyesha.
Isipokuwa labda usemeseme. Maana kuna watu wengine wanaweka riaa ndani ya saumu. Mtu anasema, kuna mtu akifunga, kila mtu atajua kama amefunga. Kila akikutana na mwenzake, bwana vipi? Wewe umefunga wewe? Mimi sikufunga. Mimi nimefunga. Mwenzake akimjibu mimi sikufunga, basi mimi nimefunga. Kila akikutana naye, wewe umefunga wewe? Akimjibu naye anafika anarejea sasa, mimi nimefunga. Mwingine sio utamsikia sasa wakina mama. Unajua mimi bwana, mimi kwenye ibada za Jumatatu na Alhamisi, Allah amenijaliaga alhamdulillah. Saumu ya Alhamisi na Jumatatu Allah amenijaliaga alhamdulillah, nakuaga mwepesi, na vidole anaweka hewani, nakuaga mwepesi. Wewe hiyo ibada yako iache ibaki kuwa siri baina yako wewe na Allah, ibaki kuwa siri, kwa sababu inapobaki kuwa siri baina yako wewe na Allah, hiyo ibada yako ndivyo inazidi kuwa tukufu mbele yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Sio ukishafunga unakuwa kama vile yani umewashwa, yani unataka kila mtu ajue kama umefunga. Wa kana ba'du salafi yasumu sinina adadan la ya'lamu bihi ahad, na walikuwa baadhi ya wema waliotangulia masalaf saleh walikuwa wanafunga miaka kabisa, miaka ya kutosha, na hakuna mtu hata umoja anajua kama wanafunga. Sio ukifunga tu unataka sasa utepete umuoneshe kama kila mtu umefunga. Yaani mtu anatepeta kweli kweli. Kila akikutana na mtu, nipo hoi, saumu ya leo nzito. Sasa wewe baki na siri yako, unataka kila mtu ajue kama umefunga. Yaani akifika mbele za watu sasa anaregea kabisa, anatepeta ili aonyeshe kama yeye anafunga, yani aonyeshe kama yeye anapambana sana na swaumu. Akiwa sasa muwatu sasa akishaona watu ndio anatepeta sasa, anaregea ili awaonyeshe kama kweli yeye anafunga, na waonyeshe kuwa awahakikishie kama swaumu yake sio ya ujanja ujanja, ni swaumu kweli. Wema waliotangulia walikuwa wanafunga, wanaficha miaka, watu hawajui kama wanafunga. Kaeni mnazubaa hapo, utapigwa makontra attack ya kiyama, na watu wanakupita pita tu wanaenda pepo. Hawa vipi hao? Hawa mimi nilikuwa nawaona hawa tu, tulikuwa tunakutana tu tunasema hawa vipi, mbona wanapita pita tu hapa? Unawaona wanaitwa kwenye babu Rayyan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa inna fil jannati babun yuqalu lahu ar-Rayyan, yuqalu lahu ar-Rayyan. Peponi kuna mlango ambao unaitwa Ar-Rayyan. Kwa sababu pepo ina milango mingapi? Minane. Pepo ina milango minane. Sasa katika hiyo milango minane ya pepo kuna mlango ambao unaitwa Babu Ar-Rayyan. Huu mlango wa Rayyan wataingia kupitia huo mlango as-saimun, wale ambao ni wenye kufunga, wale ambao walidumu na ibada ya nini? Ya saumu. Walikuwa wanafunga, sio saumu ya Ramadhani tu, walikuwa wanafunga saumu ya Ramadhani na wanafunga na saumu zingine za sunna, wanajikurubisha kwa Allah. Sio wewe akikwambia ufunge hizi saumu za sunna sunna hizi, unasikia mtu anakwambia kwa nini Ramadhani? Ndio jibu lake hilo. Sasa nifunge kwa nini Ramadhani? Bwana, funga bwana. Au mwingine ukimwambia kufunga unasikia kwani wewe ni lazima? Na anaenda kabisa kumuuliza ustazi, bwana ustazi, saumu ya lazima si ya Ramadhani tu yenyewe? Anaenda kuuliza ili apate uhakika, yeye awe anashughulika na Ramadhani tu, Ramadhani tu anashughulika nayo, zingine usimwambie.
Siku zingine yeye ni kuteremsha tu, teremsha tu. Kama unakula kula wewe tu, tumbo mbele. Na watu wenyewe wakiona misosi roho inawatoka kweli kweli, hataki kufunga. Na watu kutokufunga sababu ziko tofauti tofauti. Sababu za watu kutokufunga ziko tofauti tofauti. Kuna watu hawafungi kwa sababu ya uroho. Kuna watu kinachowafanya wawe wazito kwenye kufunga saumu za sunna, uroho. Shaabani hii imeingia, fungeni. Msisemi nimewalazimisha, mimi nawahimiza, siwalazimi, nawahimiza mfunge. Maana watu hawakawii kunani hii, watu hawakawii kupandikiza. Unaona ametulazimisha, nawahimiza fungeni. Kuna watu ambao hawafungi, sababu ya kutokufunga kwao ni uroho. Uroho unawafanya swaumu, ibada ya swaumu inakuwa nzito. Na kuna wengine ibada ya swaumu kwao inakuwa nzito kwa sababu ya upuuzi, wanapuuzia. Sawa, anapuuza puuza hivyo. Kwa hiyo tuwe makini sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuhitahidi ibada zetu, sasa ibada za sunna ni vizuri, ni bora zaidi kuweza kuzifanya iwe ni siri yako baina yako wewe na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama utazidhihirisha, udhihirishe kwa malengo mazuri, usidhihirishe kwa kutaka watu wakuone. Ibada zako za sunna usidhihirishe kwa sababu watu wakuone. Kija hapa kuswali swala ya faradhi hizo za sunanur rawatib qablia na baadia, unapiga kwa sababu watu wakuone kama unakuwa unazi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndani ya mwezi huu wa Shaabani watu tusighafilike, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tutekeleze ibada ya saumu ambayo Mtume alikuwa akiitekeleza ndani ya mwezi wa Shaabani, na alikuwa akijihimiza nayo, na akasema ya kuwa ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika. Kwa hiyo turejee katika hilo. Na miongoni mwa faida tumetaja faida moja katika faida za mtu kutekeleza ibada pindi ambapo watu wengine wanakuwa wameghafilika, ya kuwa kufanya hivyo kuna kujalia utekeleze ibada za siri ambazo zinakuwa ni baina yako wewe na nani? Na Allah. Watu wengine wameghafilika, wewe upo unajikurubisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Kwa hiyo darasa la leo tutaishia hapa, alafu tunaitoa fursa kama kawaida ya maswali na majibu ili kuweza kutoa zawadi ambazo huwa tunazitoa kila wiki. Ana hiyo kwa subiri kwa hamu, subiri kweli kweli. Tayeb, swali limoja mwenye anajibu ni 2000. Swali limoja 2000. Wale ambao tulikuwa nao hapa kuanzia mwanzo, hiyo ni fursa. Wiki iliyokwisha hakuna hata mia imetoka, kwa sababu swali ambalo lilitoka limewashinda.